Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni kama kawaida yao, ikifika muda fulani tu tunatarajia kusikia kelele nyingi zaidi. FIFA ndipo geti inapokuwa wazi, watu wengi zaidi ambapo kesi zinatokea kule FIFA kuja katika vilabu mbalimbali vya kandanda sehemu mbalimbali, lakini nyumbani Tanzania hapa tunasema ni kama wimbo pale ambapo dirisha la usajili linapokuwa wazi, basi tunatarajia kusikia kesi nyingi zaidi kutoka kwa wachezaji ambao wote wamepita katika vilabu hivyo. Lakini Manu Bola tunamfahamu vizuri, aipeleka Singida FIFA. Huyu ni winga wa Singida Black Stars. Manu Bola ameipeleka klabu yake katika shirikisho la soka duniani, yani FIFA, akishinikiza kuvunjiwa mkataba pasipo kufuata utaratibu, huku akidai mishahara ya miezi mitatu nyuma, yani Mei, Juni pamoja na Juli, na bonasi zake kibao hakuweza kupatiwa. Lakini Bola anasema wakati anaondoka Lupopo na kujiunga na timu ya IF, kwa CF ya zamani ambayo sasa hivi ni Singida Black Stars, na makubaliano yake ulikuwa kupelekwa Yanga baada ya msimu kumalizika. Hivyo alisaini mkataba wa miaka miwili na nusu. Alitarajia kuitumikia Yanga kwa miaka miwili iliyobaki, huku Singida wakiendelea kumlipa kwa mujibu wa mkataba. Na maneno yake ambayo ameyazungumza Manu Bola aliyasema kwamba hivi: nilikuwa nimesaini mkataba wa misimu miwili na nusu na IF, na sasa ikawa ni Singida Black Stars. Nilicheza nusu msimu na tu ulipotamatika, lakini nilitamani kwenda Yanga lakini haikufanikiwa. Hivyo hapa nipo Dar es Salaam, sifanyi mazoezi. Imepita mwezi mmoja, viongozi wa Singida Black Stars hawasemi chochote, na walianza mazoezi lakini hawanielezi chochote, kwani walijua natakiwa kwenda Young Africa. Manu Bola akaendelea na kusema tulisaini makubaliano kuwa Singida Black Stars ndio wataendelea kunilipa na klabu ya kuondoka lazima wanipe mshahara wa mwezi Mei, Juni pamoja na Julai, lakini pia bonus yangu ya kusaini iliyobaki, lakini hakuna kilichofanyika hadi sasa. Ndio maana nimeamua kwenda kushtaki FIFA. Hayo ni maneno yake Manu Bola kutokea winga huyu mahiri kutokea klabu ya Singida Black Stars EF ya zamani. Tutakumbuka alijiunga na EF msimu ulioisha na sasa hivi imekuwa Singida Black Stars. Namna gani ambavyo kesi zimezidi kuwa nyingi zaidi upande wao Singida Black Stars. Hatuwezi kujua shida ni nini. Shida ni madeni ambayo hawawezi kulipa, ama shida ni makusudi tu, wenyewe wanasema labda pengine wamezoea hizi kero. Inabidi kuna namna tufanye kama PMTV ili tuweze kuwauliza Singida Black Stars shida kwani iko wapi? Mbona kesi kila siku zinazidi kuwa nyingi kwa upande wao? Lakini sisi tutaendelea kusogezea ripoti zote za kimichezo zinazoendelea kujiri katika nyanja mbalimbali za kimichezo. Ukisalia ndani ya PMTV kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utaweza kujisalia na kuwa wa kwanza zaidi kuyapata yale yote tunayoachia kupitia kurasa zetu mbalimbali kama PMTV. Lakini PMBet wanasema sisi tuendelee kuwaibia siri tu, maana kuna wale wakali wa kucheza michezo ya kasino ndani ya Royal Win Plus. Hii ni promotion yao ambayo inapatikana ndani ya www.pmbet.co.tz, ambayo sasa hivi unaweza kucheza mchezo wowote ule wa kasino kuanzia kiasi cha shilingi 500 na kuendelea. Unaweza kucheza kuanzia 100 na kuendelea, lakini kuanzia kiasi cha shilingi 500 na kuendelea ni njia pekee ya kujiwekea uhakika kujishindia pesa kila siku. Lakini kila siku kuna gari zinaachiwa huko, kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Ni wewe tu sasa hivi kujitafutia utofauti wako wa kipekee kabisa wa thamani ya pesa yako. Endelea kucheza zaidi ili uweze kujiwekea nafasi nzuri zaidi ya kuyapata mazuri yanayoendelea ndani ya PMBet. Mimi naitwa Kaina, shukrani sana.